Karibu sana mtazamaji wangu ambaye umekuwa ukiendelea kuwa pamoja nami katika mfululizo wa masomo haya ya funguo 10 za mtu kupata mafanikio yake. Katika kipindi kilichopita nilikufundisha habari ya ufunguo wa 7. Nikasema kwamba kuwa mtu wa nidhamu. Nidhamu ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo leo ninakufundisha ufunguo wa 8. Ufunguo wa 8 unaweza kukupa mafanikio yako. Unasema hivi: badili mtazamo wa akili yako katika kufikiria mambo. Ni eneo ambalo watu wengi wamekwama. Kubadili mtazamo ni kazi imekuwa ngumu sana. Mchungaji Mgogo, nitumie mfano huu katika moja ya video zake au klipu zake zilizoko kwenye channel hii, alifundisha akasema kwamba ni rahisi sana katika dunia hii, unaweza ukaenda porini ukamleta nyani ukamleta mjini, lakini ni ngumu sana kumbadili huyo nyani fikira zake zikawa za kimjini. Kumtoa porini sio shida, utafika utamkamata, utamfunga kamba, utamleta mjini. Lakini kumfanya huyu nyani aishi kama yuko mjini ni jambo gumu, kwa sababu hata akiona mstimu wa umeme atarukia, anajua yuko porini. Hata akiona nyumba atairukia, hata akiona gari atarukia, atajua ni kichuguu, atajua ni mawe, gari ukikuta zimepaki. Kwa hiyo anakuwa hana ustaarabu. Maana yangu ni nini? Kwamba kubadili mtazamo wa mtu imekuwa ni kazi kubwa. Nafikiri mtazamaji utakubaliana na mimi. Sasa hivi tuna wasomi wengi, tuna watu wamemaliza vyuo wengi, lakini ukimwangalia ambavyo anaishi utazania hajasoma. Kwa hiyo kumbe kusoma hakumfanyi mtu aishi kulingana na elimu aliyosoma. Kumbe kusoma hakumfanyi mtu aelimike. Unaweza ukasoma usielimike, na unaweza ukasoma usikae kama ambavyo elimu yako umeipata. Na ndio maana watu wanafikia sema na kujiuliza, hivi huyu amesoma? Hivi huyu kweli anasema ametembea? Kwa sababu wanakuona kwamba mtazamo wako bado haujabadilika katika kufanya mambo yako. Kwa hiyo badilisha unavyofikiri. Nina kipindi kwenye redio ninafundisha kinasema fikiri tofauti, fanya kitu. Think differently, do something. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Kwamba tufikie sasa ili tuweze kupata mafanikio. Wewe kijana unayenitazama, babu unayenitazama, dada unayenitazama, mama unayenitazama, mdogo wangu unayenitazama, tubadilishe mitazamo tulionayo tuweze kuleta maendeleo. Tuna mtazamo mingi sana, tuna mila na desturi, tuna makabila mengi. Kila kabila lina mila na desturi zake. Unaweza ukajikuta akili yako ikajibana kwenye mila na desturi, ukashindwa kupata mafanikio. Nilikuwa ninasoma mahali nikawa najifunza kwamba watu wengi, kwa mfano wasomi wakubwa, wanashindwa kupata mafanikio mengi kwa sababu, na nitaleta hili somo, lakini nikumegee kidogo kwamba unakuta ili upate mafanikio unahitaji kujihusisha na watu, mahusiano na watu mbalimbali, kuingiliana na watu. Lakini elimu zetu nyingi zinatufundisha kujitegemea sana. Hata unapojisomea unaambiwa jisomee, uelewe. Kwenye mtihani unatakiwa ufanye peke yako. Assignment, sijui kazi ya nyumbani ufanye peke yako. Shule inakufundisha kila kitu ufanye peke yako. Individually, peke yako. Kila kitu unafanya peke yako. Kwa hiyo unapomaliza ile shule, kila kitu unawaza kufanya kipeke yako peke yako. Kumbe mfumo wa kimaisha unahitaji kushirikiana na watu. Sasa ili uweze sasa kufanikiwa, unatakiwa sasa ubadilishe mfumo wa kishule uliokuwa unakufundisha kila kitu ufanye peke yako. Sasa ubadilishe uweze kufanya kazi katika timu, kuhusiana na watu wengine, kwa sababu mafanikio yanahusiana na watu wengine. Na hapo wasomi wengi wanakwama. Anajiuliza, anafikiri hata biashara atafanya peke yake, hata kampuni ataiendesha peke yake, kwa sababu amefundishwa kila kitu kujitegemea. Nikupe mistari michache kwamba niseme kwamba badilisha unavyofikiri, jione mwenye kuweza, jione mwenye thamani. Kufanikiwa sio mpaka uwe na elimu au utoke familia tajiri, hapana. Au uolewe au kuwa mtu mwenye mafanikio, hapana. Lakini hebu nikusaidie katika Zaburi 94 mstari wa 8.
Zaburi 94 mstari wa 8. Biblia inasema, enyi wajinga miongoni mwa watu fikirini. Enyi wajinga miongoni mwa watu fikirini. Kwamba kumbe ukiwa mjinga miongoni mwa watu, jambo unalohitaji ni kufikiri. Enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Mpumbavu anaambiwa na Biblia, sikutukani mimi, lakini Biblia inasema kwamba enyi wapumbavu, mtapata akili lini? Kwamba kumbe kama ni wajinga tufikiri, kumbe ni kama ni wapumbavu tupate akili ili tuweze kupata mafanikio. Leo tumekuwa na watu makanisani, akishamjua Mungu, ameokoka, hataki tena kazi. Kazi yake ni kuzurura, kazi yake ni kusema shalom, kazi yake ni kusema Bwana asifiwe, kazi yake ni kutembelea wapendwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hafikiri. Lakini ana mji, ana watoto. Na sasa tumekuja kupata kizazi ambacho ni kibaya zaidi, tegemezi, hakiwezi kufikiri. Biblia inasema umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana yake kwamba amekupa akili hata kama hujamfikia Mungu, lakini kwa mfano wa Mungu. Akili zako zina mfano wa Mungu. Tumia akili. Kuna baadhi ya vitu unahitaji kuomba, kuna baadhi ya vitu unahitaji kutumia akili na uvitekeleze. Upange. Unahitaji gari, huwezi ukaiomba kanisani ikashuka gari ikafyatua kwenye bati ikadondoka ukapewa ufunguo. Sijawahi kuona. Nilishawahi kusoma tu kwenye Biblia, Bikira Mariamu ndio alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini baada ya hapo sijasoma tena. Lakini watu wanafikiri kila kitu Mungu anaweza kushusha. Ukihitaji gari, panga kupata gari. Panga mkakati, ombea sasa ile mipango. Ukihitaji kuwa na nyumba, panga namna utakavyoijenga nyumba. Mungu hawezi kukushushia nyumba kutoka mbinguni ikashuka. Kwa hiyo Biblia inatuambia tu kwamba enyi wapumbavu, enyi wajinga fikirini, enyi wapumbavu, ni lini mtapata akili? Mtazamaji wangu, kwa kutumia mafundisho nayo kufundisha sasa, naomba sana upate akili. Naomba sana uondoe mtazamo kwamba waliofanikiwa ni wenye elimu tu. Tafiti nyingi zinaonesha tena hawa ndio daraja ambalo wengi ni maskini, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo nitakuja siku moja kuvisema mahali hapa, kwamba kwa nini watu wenye elimu wengi kubwa hawana mafanikio makubwa, kwa sababu ya vitu fulani fulani kulingana na elimu zao. Na wengi tumepata wa daraja la chini wamefanikiwa. Kwa hiyo kufanikiwa sio mpaka utoke familia maskini, sio mpaka uoe binti labda kutoka familia ya tajiri au uolewe kwenye ukoo mtajiri. Na kuna wengine wanasema ukoo fulani ndio matajiri. Hapana, wakati unaumbwa lazima ujiulize Mungu alikuwa na lengo gani? Uyajue makusudi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Tuendelee kujifunza, na ukitaka tuwasiliane na mimi, utaiona hapo chini inayopita hapo ndio namba yangu. Tuwasiliane kwa namba hiyo, na mimi nitafurahi kuwasiliana wewe na kukuhudumia. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu sana. Endelea na kazi zako kwa kubadilisha fikira ulizonazo. Ukoo, elimu au mji au eneo unalofanyia kazi sio suluhisho la kwamba utafanikiwa, lakini ukibadilisha mtazamo wako katika kufikiria ndio mafanikio, na huo ni ufunguo wa 8. Tukutane katika ufunguo wa 9. Mungu akubariki sana.